Shemeji, mimi naona leo nikwambie kile kitu ambacho nataka kujua. Hakuna udhaifu wote alioniambia. Kuna kitu nakihisi ikawa ni tatizo, ingawaje yeye mwenyewe hakuniambia kama ni tatizo.
Ni kitu gani hicho?
Zena, mume wangu kazini ananipiga kila siku, yaani mimi ni wa kupigwa tu. Kanituma dukani mwenyewe, narudi ananipiga, ananipiga bila sababu, ananiambia nimetoka kwa wanaume. Nimechoka sana na maisha haya kwangu ya shida, natamani kuishi kama wewe. Zena, mume wangu ananitesa kila siku, ni wa kupigwa. Hapana.
Sikiliza rafiki yangu nikwambie, sio kusema anakupiga anakuonea basi. Yule akuonei, anakupenda.
Haya sio mapenzi Zuena, haya kwangu mateso. Mume wangu kawa kama John Cena, yaani mimi nimekuwa uwanja wa mazoezi tu, kila siku kupigwa mimi. Nimechoka mpaka natamani maisha yako. Nikipata mwanaume kama wako na mimi nikafurahi.
Unatamani maisha kama yangu? Nisikilize rafiki yangu nikwambie, mimi natamani maisha kama yako na hakuna mtu asiyotamani maisha kama ya kwako, kwa sababu wewe mwanaume wangu unamjua na hakuna kitu ambacho ukijui katika maisha yangu. Yule mwanaume hata kama nitatoka wiki haulizi, hapigi simu. Ukirudi ukimwambia nilikuwa kwa mama anaridhika. Yaani mimi natamani hata niwe mke wa pili katika ndoa yako.
Nini?
Kwa sababu mwanaume wangu mimi hanijali kwa chochote. Wewe unaelewa Zuki. Jitahidi basi kumuelewa, hakupigi yule kwa kukuonea, anakupenda yule mwenzio ana mapenzi. Ndio maana ajitahidi kuwa karibu sana na wewe. Muelewe basi.
Kweli unanipenda?
Angekuwa akupenda asingekuwa anakufanyia yote haya. Yaani anajitahidi tu kukuweka karibu, kwa anashindwa kucontrol hivyo mapenzi yake, ndio maana anafanya vitu vya ajabu kama hivyo. Kwa jitahidi kumuelewa, anakupenda. Akuonei kweli.
Sawa, nimekuelewa. Yaani mimi nikija hapa nyumbani kwako nasahau yote ya nyumbani kwangu.
Haya sawa, mimi nimefurahi kunielewa. Haya nenda, sijui mwanaume wako John Cena akakupigia tena bure.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa shemeji. Itakuwa vizuri kulifanyia kazi.
Nitalifanyia kazi.
Ah, shemeji, mimi naenda.
Mayo kwa jina la Baba na Mwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Mamalagelo. Usiue. Kujage. Mayo sala ya Malaika Tomasi. Sala ya Malaika Tomasi. Mayo sala ya Malaika Tomasi. Sala ya Malaika Tomasi.
Mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Cliff, nimehangaika kukutafuta wewe. Hatimaye nimekuona. Kwenye simu hupatikani. Kule kwenu nimeenda nimeambiwa haupo. Kwa nini unanisumbua lakini wewe?
Vipi dadangu, tunafahamiana?
Ina maana wewe unijui mimi? Eh? Unijui mimi? Mambo mangapi tumefanya mimi na wewe? Hivi ni kweli kwamba wewe hunijui mimi au unataka kunifuta tu kwenye ufahamu wako wa akili? Sawa. Si unijue na mimi sikujui hivyo hivyo, na usije kujifanya kuwa unanijua.
Sikiliza, lakini ni vizuri kuelekezana, inapendeza.
Kueleweshana kitu gani? Wewe si unijue? Asante. Asante sana Cliff.
Nisikilize.
Mayo kwa jina la Baba na Mwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Mamalagelo.
Wow, Zuena.
Mayo kwa jina la Baba na Mwana.
Kwa jina la Baba na Mwana na
Mama Lakelo. Kujage. Mayo sala ya Malaika Tomasi.